Nyie TAKUKURU nasikia mpo hapa. Hivi mnataka ushahidi gani kwamba hii ni rushwa na wanachama wananunuliwa kwa fedha? Mnahitaji ushauri gani? Kama CCM imefika mahali ya mnunua kada aliyepanda hapa juzi, si alipanda hapa, mmesahau? Ukisema uongo ujue jinsi ya kuulinda. Fanya kazi nzuri ya kuja kuhudhuria mikutano yetu. Jinsi mnavyojitokeza kwenye mikutano hii, mnawatia tumbo joto watawala wa nchi hii, mnawashikisha adabu, na ndio maana wanakuja uchochoroni kama hapa, wana jukwaa kubwa la 500,000. Mkutano wa juzi, kwa taarifa yenu, mwenyekiti wa mkoa wa Tanga na CCM yao wametumia milioni 60 kuuandaa. Wamewafuata Kosti na Sposi, wana klabu zao, wana ofisi zao, lakini wakawaambia njooni kwenye mkutano tuwape hela. Maana yake pia ilikuwa ni rushwa ili Kosti na Sposi waje wajaze mkutano. Milioni ngapi hizo? 20. Kazunguka Mgandini nzima, kila anapokuta watu watatu inakatwa 10,000, 50, laki. Wale waliokuja wakitoka pale wanalipwa posho. Gari zaidi ya 50 zilikuwa hapa, mnawatia joto. Sasa nyinyi kazi yenu ongezeni spidi. Kama mnahitaji dawa, mnahitaji huduma za afya zilizo bora, uchumi, CCM wawasikilize. Ongezeni spidi ya kuja kwenye mikutano yetu, na tukisema kina Rashidi Jumbe tupigieni makofi. Haya, nipigieni sasa. Ndio maana nawaambia CCM laini, sisi twagharimia mkutano wetu 50,000. CCM akitaka kuja kujibu milioni 60. Kwa hiyo tutakwenda nao ligi hiyo hiyo milioni 60 kwa 40,000. Tena mtachanga nyinyi, ili mjue CCM imekwisha. Fikirieni hivi sasa CCM kazi yake kununua wanachama wetu na viongozi. Amekwenda Abdurahmani Hassani kapewa milioni zake 3 na TVS mpya, hamumuoni nayo? Amekwenda Haule kapewa milioni yake 1 na TVS yake mpya, hamumuoni nayo? Amekwenda Ukarea, hamumuoni na pikipiki? Amekwenda Jumamosi, hamumuoni na pikipiki? Amekwenda Kidege, hamumuoni? Nyie TAKUKURU nasikia mpo hapa. Hivi mnataka ushahidi gani kwamba hii ni rushwa na wanachama wananunuliwa kwa fedha? Mnahitaji ushauri gani? Kama CCM imefika mahali ya mnunua kada aliyepanda hapa juzi, si alipanda hapa, mmesahau? Ukisema uongo ujue jinsi ya kuulinda. Mkutano uliopita kabla huu wa juzi, Abdurahmani si alipanda hapa akasema mi tangu nende CCM mambo yangu safi, 20,000 za kulagati ninazo. Juzi aje asema mi mcha Mungu. Ama kisema uongo ujue jinsi ya kuulinda. Ndugu zangu, wananunua watu. Anguko jingine, kila tunapoweka bendera yetu, wanachama wetu wakijenga vikuta, CCM wanatumia mpaka polisi kuvipiga rangi na kushusha bendera zetu. Kama sio kushindwa nini? Hapa juzi imekuja Defender saa 8 ya usiku ikasimama hapa, vijana wanataka kukimbia, ambia msikimbie, si tuna kazi yetu. Wamepanda juu, wameng'oa bendera ya Chadema, wameng'oa bendera ya ACT. Kama imefika mahali serikali hii ya Samia yatumia mpaka polisi kushusha bendera ya Chadema, kama sio kushindwa nini?
Yenu, pigeni makofi tu. Hey! Mimi nikisema Samia ana huruma, piga makofi. Na nilisema Samia hana huruma, ana roho mbaya. Nchi hii yeye na CCM imewashinda. Samia anachukua nchi hii. Narudia, heri mwenda zake Magufuli. Magufuli alikuwa na nafuu. Samia ameingia madarakani, bima ya afya ya mtoto 50,000. Samia kuingia tu madarakani, bima ya mtoto 120,000. Ana huruma huyo? Samia ameingia madarakani, gharama za matibabu zimepanda, maiti wetu hutoi bombo bila kulipa. Hivi sasa wameagiza kwamba hatutaki kudai maiti, malizaneni na wagonjwa. Kama mgonjwa wako anahitaji kukaa ICU, akulipa 50,000, asubuhi anachomolewa akafe. Kama ukulipa, mgonjwa wako hatibiwi. Ni chini ya serikali ya Samia. Ndugu zangu, nimewaambia gharama za maisha, hakuna chochote kinachohusu fedha kinachopitishwa nchi hii bila ya saini ya Samia. Samia ameingia madarakani, na wapenda sana, mimi nataka kodi ya halali. Baada ya miezi mitatu tukaanzisha kodi za kila aina, nyingine nilikuwa sijui, yaitwa tozo. Wewe umeombwa na mama yako 3,000 ya kutia umeme kijijini, pia ukimtumia Samia ifata hiyo hiyo aipiga tozo. Samia anaingia madarakani, kila umuonaye ana bomba la umeme, ndaweka umeme 27,000 chini ya utawala wa Magufuli. Samia kuingia tu haiwezekani, 300,000 400,000 kuweka umeme. Samia ana huruma? Samia yupo madarakani, wajawazito na watoto wanakufa, mama anashindwa kujifungua, anakufa mtoto, anakufa na mama kwa 150,000. Hebu jichukulie umekuwa wewe, dada yako, mama yako, mkeo anakufa yeye na mwanaye kwa 150,000. Kimaliza kuzika tu, hata hujamaliza kulipa madeni ya matanga, wafungua Azam TV, wamsikia mama anasema, mimi bado fedha ninazo, kila goli la Mayele nitanunua milioni 20. Samia anaona fahari kununua goli la Mayele milioni 20, lakini mama mjamzito anakufa kwa 150,000.